Hii ni Kopkop TV, mabadiliko ndani ya jamii. Ukiendelea kutufuatilia upate habari mbalimbali zinazojiri ndani ya jamii, ndani ya taifa la Tanzania na hata nje ya mipaka ya taifa letu. Siku ya leo mtazamaji, kupitia Kopkop TV tunakwenda pamoja nawe ndani ya kijiji cha Terat wilayani Simanjiro mkoani Manyara, ambapo tutashuhudia tukio la aina yake na la kihistoria lililofanywa na shirika lisilo la kiserikali la Helping Heart Initiative katika suala zima la kutoa msaada kwa wanafunzi wanaofanya vizuri darasani na wale wanaoishi katika mazingira magumu katika shule ya msingi ya Terat. Karibu. Nyuma ya kamera yupo Abraham Yohana Laiza na hii ni Kopkop TV, mabadiliko ndani ya jamii. Shirika lisilo la kiserikali la Helping Heart Initiative limetembelea shule ya msingi ya Terat wilayani Simanjiro na kutoa hamasa na zawadi mbalimbali kwa wanafunzi wanaofanya vizuri darasani pamoja na kuwawezesha wanafunzi wanaotoka katika mazingira magumu kupitia kampeni ya Tabasamu Tunakujali. Wanafunzi hao wamepatiwa madaftari, kalamu, penseli na vifaa vingine vya darasani vitakavyowawezesha kufanya vizuri katika masomo yao pasipo kukatisha kwa kukosa vifaa vya darasani. Akizungumza wakati wa hafla hiyo iliyofanyika shule ya msingi ya Terat, mwalimu mkuu msaidizi Mwajuma Omari amesema kuwa shirika la Helping Heart Initiative limeonyesha upendo kwa wanafunzi kupitia msaada huo walioutoa.
Tunashukuru sana shirika la Helping Heart kuja shuleni kwetu leo kututembelea kwa kupitia kauli mbiu yao ya tabasamu. Tumeshukuru kwa upendo wao, kwa muda wao na ukarimu wao. Wewe kama mdau popote ulipo, na wewe uguswe kwa chochote ulichonacho kuweza kuwasaidia na kuwasapoti wanafunzi wetu wanaofanya vizuri na wanaoishi katika mazingira magumu, ili kumjengea mtoto yule imara wa kufanya vizuri. Akiona mwenzie anapewa zawadi, basi naye kipindi kijacho atafanyaje? Atapewa zawadi.
Naye mratibu wa shirika la kiraia la usaidizi wa kisheria wilaya ya Simanjiro Sela, Bwana Saruni Robert amepongeza shirika la Helping Heart Initiative kupitia kampeni ya Tabasamu Tunakujali na kusema kuwa wanafanya kazi nzuri ndani ya jamii.
Kipekee ni tuwapongeze Helping Heart Initiatives kwa hichi kitu, pengine watu wengine wakaona ni kidogo, lakini kwa hichi kitu siku ya leo waliofanya, wamefanya jambo kubwa sana kwa kampeni hii. Kwanza title tu ya kampeni yenyewe ya Tabasamu Tunakujali, tumeshuhudia wanafunzi wa shule ya msingi Terat wakitoa zawadi, wakipokea zawadi kutoka kwa Helping Heart Initiatives. Kiukweli wamefurahi na wameahidi wao wenyewe kwamba watasoma kwa bidii ili wakati mwingine wakati akiwatembelea atakuta wamefanya vizuri zaidi. Kwa hiyo kiukweli sisi kama wadau wenzake na Helping Heart Initiatives tunasimama nao na tunaungana nao kabisa kwa asilimia zote. Pia sisi ni wadau wao moja kwa moja, kwa sababu sisi pia tunapinga vitendo vya ukatili wa kijinsia, hasa ukatili wa kijinsia kwa mtoto. Kwa hicho walichokifanya leo, kwa elimu tulioshirikiana nao kutoa, kiukweli ni inaleta hamasa, sio kwa watoto wadogo tu, hata kwa walimu wa hizi shule wanapoona wadau kama wanawatembelea, kiukweli ni jambo ambalo linatia hamasa kwa walimu, kwa watoto, hata kwa wazazi pia. Kwa hiyo kutakuwa tunategemea matokeo mengi mazuri. Kutakuwa na wanafunzi ambao watakuwa wanafanya vizuri kwenye masomo yao, kutakuwa na wazazi ambao wanashawishika kuwapeleka watoto shule, kutakuwa pia walimu pia atakuwa na moyo wa kujitolea zaidi kuwafundisha watoto ili wafanye vizuri. Kwa hiyo kiukweli sisi tunapongeza tu Helping Heart Initiatives kwa kampeni nzuri ya Tabasamu Tunakujali. Tutaendelea kushirikiana nao kuhakikisha kwamba wanatimiza malengo yao. Nashukuru sana.
Naye mwanajamii Siola Nyuni amesema kuwa shirika hilo la Helping Heart Initiative limekuwa baraka na msaada kwa watoto na jamii kwa ujumla.
Imekuwa ni faida kubwa na imekuwa baraka pia kwa watoto na jamii zetu za Kimasai kuwa kupata elimu na kupata kutembelewa, kushauriwa na kutiwa moyo kwa masuala ya kusoma. Mimi kama mtoto wa Kimasai nina support, ninawashauri na ninawaunga mkono. Ninaishauri pia jamii yangu endelee kusomesha watoto na wasichana, tusikate tamaa kwa sababu tunaweza kutimiza malengo na ndoto zetu.
Elimu ni kitu ambacho kipo kwa ajili ya kukufungua wewe au kukuinua wewe kutoka sehemu moja kwenda kwenye sehemu nini? Sehemu nyingine. Ni kitu unapewa ufahamu au unapewa maarifa, unakuja shuleni unapewa maarifa ili uende ukayatumie au yakakusaidia wewe kutoka kwenye ngazi hii kwenda kwenye ngazi nyingine. Kwa hiyo mimi nawaomba au nawasihi wanafunzi wa shule ya msingi ya Terrat, muifanyie kazi au msome na mchukue elimu hii mnaopewa hapa kwa ajili ya kwenda kuwasaidia nyie katika kufanya au kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Sawa eh? Mimi hapa kama mnavyoniona mpaka nimefikia hatua hii hapa, sijui niseme nimefikia wapi mkurugenzi, lakini nimeanzia hapa hapa, nimesoma la kwanza pale na nimemalizia la saba pale, kama tu nyie ambavyo mtafanya, si ndio? Nimejitahidi, Mungu amenisaidia, nilifaulu, nikaenda sekondari, nikafaulu, nikaenda mpaka vyuo, sasa hivi nimemaliza chuo kikuu, si ndio? Lakini nimezingatia nini? Elimu. Na nyie nawaomba hivyo hivyo mzingatie nini? Unachopewa hapa ndio hicho hicho kitakachokusaidia kuja baadaye kuwa nani? Kuwa mwalimu.
Mkurugenzi wa shirika la Helping Heart Initiative ndugu Lowassa Lormujelaiza amesema kampeni hiyo ya Tabasamu Tunakujali wameanza mahususi kuhamasisha elimu ndani ya wilaya ya Simanjiro na wilaya za jirani na kuwashika mkono, kuwatia moyo wanafunzi wanaoishi katika mazingira magumu.
Tulikuwa na tukio kubwa la kutembelea shule ya msingi Terrat kupitia kampeni yetu maalum ya Tabasamu Tunakujali. Kampeni hii tumeanzisha mahususi kwa ajili ya kuhamasisha elimu ndani ya wilaya ya Simanjiro na wilaya jirani, pia kuwatia moyo na kuwashika mkono wanafunzi wale ambao wanaishi katika mazingira magumu. Kuna watoto ambao wanashindwa kupata mahitaji yao ya msingi kama sare, kalamu, madaftari na kadhalika. Kama shirika la Helping Heart Initiative tukaamua kwamba tushiriki kuwatia moyo. Leo tumetembelea shule ya msingi Terrat na kutoa baadhi ya zawadi mbalimbali, madaftari, kalamu, penseli na pia kuwapongeza wanafunzi wale ambao wamefanya vizuri darasani. Kila darasa wanafunzi watatu. Kwa hiyo tunashukuru tumefanikiwa kufanya hilo. Pia nichukue nafasi hii kuwashukuru wadau mbalimbali, ndugu, jamaa, marafiki wote ambao mmetusaidia kufanikisha tukio hili. Najua mpo sehemu mbalimbali nchini Tanzania, mmetuma michango yenu kwa uaminifu mkubwa, tumeweza kuwasilisha kwa wahusika siku ya leo. Kwa hiyo naombea Mungu awabariki na muendelee na wito huo huo. Pia nichukue nafasi hii tena kuzidi kuwakaribisha wadau mbalimbali, viongozi na mashirika mbalimbali kwa ajili ya kusaidia au kuunga mkono kampeni yetu. Kampeni yetu bado ni changa, hatuna wafadhili, tunahitaji msaada wa watu mbalimbali ili kufanikisha kampeni yetu ifanikiwe. Mwisho kabisa niwashukuru tena Kopkop Media kwa kufika kwetu Terrat na kuweza kuchukua tukio letu na wengine wote. Pia niwashukuru pia jamii yangu Begani Community Service kwa namna moja au nyingine wamechangia kampeni yetu, tunazidi kufanya nayo kazi pamoja. Niwashukuru pia Sela chini ya ndugu yangu Saruni Robert ambaye pia ametoa zawadi kwa wanafunzi na kushiriki kutoa elimu kuhusu haki za watoto na elimu ya ukatili wa kijinsia. Nashukuru sana.
Hafla hiyo imesindikizwa na burudani mbalimbali kutoka kwa wanafunzi wa shule ya msingi Terrat pamoja na mwanaharakati JB.
Tunapata na faraja mnapotutembelea, kwani mmefanya daraja malengo kuyafikia. Twavuka moja kwa moja vyuoni tutaingia, na furaha na furahi jamii inanijali. Neno moja twaasa, msiache kutujali, sio lazima ya pesa na shuleni muwasili. Haki tusijaikosa, shida zikatakabali, na furaha na furahi jamii inanijali. Hatuna mengi kusema, kushukuru tunasema, na tutafaulu vyema kufanikiwa daima. Muhimize ima ima, elimu ni nguzo mama, tunasoma kwa bidii kwa ajili ya kesho yetu. Hatuna mengi kusema, kushukuru tunasema, na tutafaulu vyema kufanikiwa daima. Muhimize ima ima, elimu ni nguzo mama, tutasoma kwa bidii kwa ajili ya kesho yetu.
Wacheni huyu mtoto, wacheni nimewaomba, wacheni afurahie utoto wake jamani. Nasimama na mtoto, haki yake kutetea, kwani mwanaume bora hutunza familia bora. Nakataa katakata ndoa za utotoni, nasema nimekataa. Unyanyasaji wa mtoto napinga, nimekataa, yani napiga vita, mila potofu kutokomeza, tujitahidi ikwishe kabisa. Atamana ye naina borabore, berare kulie kaki boranera, nairuko mujo medalera, ajo musate kebaya pimura. Airuko pakarwango, airuko pashukarwango, kanapaki nkilikuana, nekitoni tenkiguana, nekinturruro koseki, tere nikinkilikuana, naitame kipuo dukuya, matua nabo king'orita, neshomoki apa dukuya. Ajo ake nanu eking'orok, arashu enkisakuto, ning'orieki yiok entito, pentasat pemekianyit, nikiar enaa olchoni, ejuko torpuko lopul, kintorok nkonyek kumoi, nikimitiki enchipai, nikintaa nkulie menat, nikimitiki ewalat, nikimitiki sipat, nikimitiki isiaitin, nikiiken enkuruke neleku ninye tesiadi, nikimitiki orkalamu, ninosieki yiok enyamu, orkisoyioki enkaputi, oyie maibelekenyata, tere nikibolu nkonyek, tipika enkaputi bata, nipik eng'eno dukuya, entoo sininye entito, nibung'i elong'o wempere, maishoo eaku nkarikok, lorjimbo le Lonkito, lorjimbo le Ngorongoro, lorjimbo le Loliondo, metabaiki Monduli.
Kwa majina naitwa Naomi Lomnyek, nasoma darasa la 7. Tunamshukuru kaka yetu Lowassa kwa kuja kututembelea na pia amekuja ametuletea mazawadi na madaftari ili tuweze kuendelea kusoma na Mungu ambariki sana.
Nichukue nafasi hii kumpongeza au kumshukuru Bwana Lowassa ambaye ndio mkurugenzi mtendaji mkuu pamoja na wenzake wote ambao wameambatana nao. Tunasema karibuni tena shule ya msingi Terrat. Jamani, waje wasije? Waje. Waje lini tena? Mnataka kesho?
Ni hafla iliyoandaliwa na shirika la Helping Heart Initiative iliyofanyika katika shule ya msingi ya Terrat kuwapongeza wanafunzi wanaofanya vizuri darasani pamoja na kuwawezesha kwa kuwashika mkono wanafunzi wanaotoka katika mazingira magumu kupitia kampeni ya Tabasamu Tunakujali. Kutoka hapa shule ya msingi ya Terrat wilayani Simanjiro, mimi ni Baraka David Alameka wa Kopkop TV, nyuma ya kamera yuko Abraham Yohana Laiza. Endelea kufuatilia Kopkop TV, subscribe, like, comment na kuwashirikisha wenzako yale yote unayoshuhudia kupitia Kopkop TV, mabadiliko ndani ya jamii.